Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, leo tumekutana tena katika mwendelezo wetu wa masomo mbalimbali ambayo yanapatikana Daruwesh TV. Na leo Daruwesh TV imekuandalia kipindi ya masomo ambalo linahusiana na tarehe ya kuzaliwa na tabia yake. Kila binadamu ana tarehe yake ya kuzaliwa, na kila tarehe ya binadamu ile aliyozaliwa imebeba maana ya maisha yake na maana ya tabia yake, ya hulka yake ya kitabia. Leo tuangalie tarehe 1 mpaka tarehe 30, nini tabia yake? Na huyu mwenye aliyezaliwa tarehe 31, huyu tunahesabia ni sawa na tarehe 1. Tuanze kumtizama aliyezaliwa tarehe 1. Mtu aliyezaliwa tarehe 1, mtu huyo anakuwa na maisha ya bahati sana, anakuwa na bahati sana. Alafu mtu huyu anakuwa na maisha yalikuwa marefu, umri wake unakuwa ni mrefu. Hawa ni watu waliozaliwa tarehe 1. Watu waliozaliwa tarehe 2, watu hawa wanakuwa na bahati ya kupata vitu kwa urahisi rahisi pasi na kuhangaika. Hawa ndio waliozaliwa tarehe 2, wanakuwa ni watu wenye kupata bahati ya kupata vitu kwa urahisi urahisi pasi na kuhangaika. Mtu aliyezaliwa tarehe 3, watu hawa wanakuwa ni watu wa kupendwa sana na watu wenye uwezo. Hawa wanakuwa wanapendwa sana na watu wenye uwezo. Wewe ukijigundua umezaliwa tarehe 3, basi tambua una bahati ya kupendwa sana na watu wenye uwezo. Tumtizame aliyezaliwa tarehe 4. Mtu aliyezaliwa tarehe 4, watu hawa wanakuwa wanaugua mara kwa mara, na hawa vifo vyao huwa hutokea ghafla. Vifo vyao ni vya ghafla sana. Hawa watu waliozaliwa tarehe 4, hawa wanakuwa wanabadilisha na maradhi, wanakuwa wenye kubadilika kwa maradhi, leo maradhi haya, kesho maradhi haya. Hawa ama wanakuwa kila mara wanaugua ugua, na hawa vifo vyao vinakuwa vya mshtuko, ni vya ghafla. Mtu aliyezaliwa tarehe 5, watu hawa ndoto zao zinakuwa ni za kweli, lakini wanakuwa ni waongo. Ndoto zao zinakuwa ni za kweli, lakini wanakuwa ni waongo, waongo sana hawa waliozaliwa tarehe 5. Mtu aliyezaliwa tarehe 6, mtu huyo anakuwa na maisha marefu na Mungu anawajalia afya. Watu hawa wanakuwa na maisha marefu, alafu Mungu anawajalia afya. Huyo aliyezaliwa tarehe 6. Mtu aliyezaliwa tarehe 7, watu hawa wanakuwa na maisha marefu, lakini katika maisha yao kunakuwa na misukosuko ya kila mara. Watu hawa wanakuwa na maisha marefu, lakini wanapitia misukosuko ya kila mara. Mtu aliyezaliwa tarehe 8, watu hawa wanakuwa na kuburi, yaani kila anachokifanya anafanikiwa. Mtu aliyezaliwa tarehe 8, kila atakachokifanya basi watu hawa huwa ni wenye kufanikiwa kwa kila wanachokifanya. Watu waliozaliwa tarehe 9, watu hawa wanakuwa na mafanikio, alafu wanakuwa na umri uliokuwa mrefu. Watu waliozaliwa tarehe 10, watu hawa wanakuwa na maisha marefu na mafanikio yao hupatikana sehemu za mbali. Ama watu hawa waliozaliwa tarehe 10 wanashauriwa wajihusishe na kazi za kusafiri safiri, ndipo kulipokuwa na mafanikio yao. Leo tumeishia tarehe 10 na kipindi kijacho tutaanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Hivyo ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe chaneli yetu, kushare, kulike na kucomment ili upate mwendelezo wa madarasa yetu. Na pia usisahau kuwasiliana na mimi Sheikh Daruwesh Junjunmia kupitia namba zinazopita hapo chini. Asanteni sana.